Kwa vile ni mwakilishi wa wanawake, nikasema nitafute vikundi vya wanawake wajasiriamali, lakini pia tukasema michezo pia ni ajira. Nikakusanya na vikundi vya nage ambao ni watoto wetu ambao wanacheza nage lakini ni ajira, baadaye hao hao wanaweza kupata michezo tofauti mle mle kwenye michezo yao wakapata ajira zao. Kwa hiyo nikasema kwa makusudi ndani ya mkoa wangu wa UWT nitafute virahani niwape wanawake hawa ili waweze kujikizi kimaisha yao, lakini waweze kujikizi kiutendaji wa kazi ndani ya majimbo yao, ndani ya matawi yao. Kwa hiyo kwa makusudi nikasema niwape virahani, niwape na wengine wenye michezo niwape pesa, wengine niwape jezi ili kusudi wapate kufanya maendeleo, ili aweze kutusaidia kama sisi wanawake, sababu mwanamke yoyote anategemewa na familia yake. Sisi ndo walinzi wa familia. Kwa hiyo kama ni mlezi wa familia lazima uhakikishe unaiendeshaje familia yako, ili sasa ili waiendeshe familia, nikawapa kitega uchumi ili waendelee kuendesha familia zao ndani ya jimbo, ndani ya majimbo yao, ndani ya familia zao, lakini ndani ya matawi yao kama wanawake. Hapa leo tumetoa vyarahani 18. Kwa kila jimbo nilitoa vyarahani viwili, kimoja cha butterfly, kimoja cha sinja, ambao kuwa kila majimbo yetu ni 9, kwa hiyo kila jimbo limepata vyarahani viwili viwili. Hivyo ndio vitega uchumi, lakini nikawapa na jora moja la kitambaa ili wakaanzie miradi yao kufanyia, ili kuhakikisha wanawake tunasonga mbele, tunatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Jumla ya vitu vyote nilivyotumia kupitia kuanzia hizo jezi na vile vikundi vya ushirika nimetumia 6,655,000. Kwa sababu wito wangu ninaomba wakavitunze uzuri, na imani mimi nawapa vyarahani viwili, lakini kama watafanya bidii wanaweza wakapata 4 au wakapata 6. Kwa hiyo kikubwa mimi nawaomba wakavitunze, waviendeleze ili visudi vizizae, waweze kujiendesha ili vizae vibada viwili viwe 6 au mpaka 10.